Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Juma Lokole bwana kavunja ukimya kuhusiana na mwanadada Hamisa Mobetto. Kavunja ukimya kuhusiana na mwanadada Hamisa Mobetto. Hamisa bwana jana niweza kuletea story yake baada ya watu kumlinganisha kwamba yeye na Zuchu nani aliyependeza zaidi Dodoma, na watu wengi design kama kura zilikuwa ni sawa sawa vile, au sio? Yeah, Hamisa na Zuchu ni kama waliendana. Pia Wema Sepetu naye aliwaka vile vile, Nandy pia alipendeza kwa upande wake. Unaona bwana. Sasa tunafahamu Juma Lokole alivyo ambavyo watu wanasemaga ampendi Hamisa Mobetto, japo yeye anakataa, anasema yeye anampenda na wanazungumza, lakini kutokana na kila ambacho Juma Lokole waga anazungumza kuhusiana na Hamisa Mobetto kwenye mitandao, kiukweli kinamweka katika grupu la watu ambao hawampendi. Ni sawa na Mwijaku aje aseme kwamba Mwijaku anavyosemaga kwamba yeye bwana nje ya mitandao yeye na Diamond Platnumz wako fresh, lakini ndani ya mitandao Mwijaku anamsema vibaya sana Diamond. Kwa hiyo watu hawamweki katika group la watu wanaompenda na kumkubali, ila wanamuweka katika maadui na wanamuita mtu ambaye anamkubali kinafiki, unajua zile. So yeah, sasa hapa Juma Lokole bwana amekuja na kuposti hapa picha ya Hamisa Mobetto kule Dodoma na kuja na kusema kwamba kiukweli Mobetto alipendeza, alipendeza, alipendeza sana. Huyu akaja akasema kuzidi wote, malizia. Sasa mashallah, nasema kwamba mtoto aliwaka. By the way huyo ni RUSHAYNA. RUSHAYNA anasema Mobetto ndo alipendeza kuliko wote. RUSHAYNA ni timu Hamisa hawa. Hawa ndo ukisikia wale matimu kipindi kile timu Zari, timu Hamisa, kina nani, kina RUSHAYNA ndo walikuwaga huko, lakini sasa hivi kashajipata, ameshatoka kwenye utimu. Naona bwana sasa hivi ni jeshi ambalo linajitegemea lenyewe, kwa na wao na yeye pia anatafuta watu wamuundie timu RUSHAYNA. So bado lakini anamkubali kama mtu aliyekuwa na mwadimaya, na pamekuja na kusema kazidi, alipendeza Hamisa kuzidi wote. Mashallah, mtoto mtoto. Juma Lokole akaja akasema acha mdomo, nitatengua kauli. So Juma Lokole anasema kwamba RUSHAYNA akizingua anatengua kauli kuwa Hamisa hakupendeza. Kwa sababu kwamba basi Juma basi. Kwa sababu kwamba aliyechukua simu ya Juma Lokole arudishe haraka. Juma siye yeye wa kumsifia Hamisa. Yakaja akasema kwamba hachelewi kutengua. Kwa sababu kwamba hata ukitengua akapendeza sana na anaonekana msafi. Yakasema pia kwamba hata ukitengua kauli ni ya kwanza tu. Kwa sababu kwamba Deo anasema kwamba leo Juma Lokole kamsifia Hamisa, huyo ni Cox dawa yao. Yakasema pia kwamba nishagundua lakini unajua alipomwandama Hamisa hakuwa ana majibu. Hamisa is smart. Okay. Yakasema pia kwamba hakuna kuwa mpweke. Okay. Yakaja akasema pia kwamba sio kupendeza tu, ni kapendeza sana. Yakasema pia kwamba anajizima data tu. Yaani Hamisa alibaruza mno. Anasema kwamba the real meaning of kupendeza. Kwa sababu kwamba nahisi amependeza kuliko wasanii wote. Yakasema kwamba vipi kuhusu Zuchu? Kwa sababu kwamba Zuchu mwamba kabisa ila sijamuona. Kwa sababu kwamba mbona Juma Lokole hatukuoni na kijani? Anasema kwamba jiposti basi. Yakaja akasema kwamba Hamisa ni maji. Huyu akasema kwamba Hamisa ni kama mafuta. Huyu akasema pia kwamba usipoyanywa utayaoga. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba kwenye swala la bajeti kwenye mavazi kwamba kwenye swala la bajeti kwenye vazi kwamba atakuchuaga muda kujipangilia kwa sijui ana maana gani. Yakasema pia kwamba umemchokonoa Zuchu we, sasa hivi unajirudisha tena kwa Hamisa, mnafiki wa kiwango cha juu sana wewe. Hamisa mama yuko timamu yule, hata comment yako tu hawezi hata kwamba hata comment yako asiguse. Sijui ana maana gani huyo.
Yakasema pia kwamba hajawahi mjibu Hamisa, anasema kwamba yule ni mwanamke na nusu na anajitambua, hawezi kumjibu Juma Lokole. Kwa sababu kwamba Juma Hamisa alialikwa na akaalikika, anasema kwamba anajua kuvaa sana, mashallah. Kwa sababu kwamba kwa mavazi mwacheni tu, anasema kwamba waga hajuagi kutuangusha mafansi wake. Yakasema pia kwamba anasema kwamba kaenda kudanga tu huko hamna na eti hakuna cha maana. Huyu akasema pia kwamba huyo mkaka ni nani jamani? By the way hapa ameposti picha akiwa na meneja wake. Kwa sababu kwamba kapendeza sana, katuwakilisha vyema watu wa fashion. Kwa sababu kwamba yani katika watu maarufu huwa anapenda na wapenda wakihudhuria sehemu lazima vazi liendane na mwili, basi ni Mobeto na Gigi. Yakasema pia kwamba hajawahi kukosea huyu binti. Yakasema kwamba kapendeza sana, kwa sababu kwamba swala la kuvaa na kupendeza tuishampa asilimia zote. Kwa sababu kwamba sema kapendeza sana sio kapendeza. Yakasema pia kwamba unafiki pembeni kapendeza sana. Kwa sababu kwamba ana uzuri pia unachangia. Juma Lokole ulimwandama sana huyu dada, ukamsema vibaya kwa kila kipindi Wasafi TV. Anasema kwamba hakukujibu akakuacha. Ukawachafua kwamba hakujibu akakuacha, umchafue utafute riziki yako. Sasa Mungu kakulipa kwa Zuchu kile ulikuwa unamfanyia Hamisa. Sasa karma imerudi kwako kwa jina la Zuchu. Huyu hapa akaja akasema kwamba Juma Lokole, wewe si ndo waga kila siku namsema vibaya Hamisa, leo inakuwaje unampost? Yakasema pia kwamba anasemaje, ila Juma Lokole kumbe unamkubaliki sana Mobeto Kwa sababu kwamba hatakagi shobo huyu dada, kupendeza ni kawaida yake. Lini uliwahi kumsifia Mobeto wewe? Usituletee gundu lako hapa. Yakasema kwamba huyu ndo kiboko ya wote. Anasema kwamba alipendeza sana tena sana. Kwa sababu kwamba anajua kuvaa, huyu ndio star wa Tanzania anayejua kuvaa zaidi.